Yangu. Na mimi najua kuna bunge zaidi. Sisi kama wanasiasa tunawapa ile motisha, tunawapa ile moral.
Yes.
Haina ubaya mkiwa mtataka kuwa viongozi.
Tabi.
Ni kweli mimi nilipokea barua ya upepo, barua ambayo mimi niliita ikisema Mama Mutinda, wananiita Mama Mutinda, Mama Nairobi, twakuomba uje usaidie huyu kijana. Mimi sikujua aliyotokea hadi wakati ambapo wanabunge waliniita, na wakati wanabunge la wananchi waliniita, nikamuitika ndugu yangu, sio kwa sababu tuko chama moja, sio kwa sababu ni ndugu yangu, sio kwa sababu tunazungumza lugha moja, lakini kwa sababu ni Mkenya.
Yes, mama.
Sisi hatuna nchi nyingine kamwe, hatuna Nairobi nyingine, ni hii hapa tunayo. Na mimi napenda vile mmeheshimiana. Kuna wale wako upande huu, kuna wale watu wa tuta, na yote tunaheshimu, na lazima tushirikiane, kwa sababu siasa inasema usiongeze adui. Wakati Oria amenitembelea na najua yeye ni wa one term, hivyo ndio nazidi kumzungumzia yeye na wengine wengine wengi, na hivyo ndio wataweza kuja upande huu mwingine. Hiyo ndio demokrasia, kwa sababu yeye ameamua kusimama nami wakiwa na Dennis, wakiwa na Usiku wa Manane na wengine wengi. Hata aliyekuwa mjukuu aliyekuwa hapa president, yeye anasimama na mimi, na yote mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mengi mimi nimefanya, yangu ya seneta nimefanya.
Yes.
Na wakati nilizunguka Nairobi nikawauliza wamama, mimi sasa si niende nipumzike? Mimi si nipumzike tu, stress ni ya nini bwana?
Unapumzika kwa nini? Bado ndio tumeanza.
Hayo ndio majibu niliyopata. Wakasema ndo safari sasa imeanza, mwenye uwanja wake kaingia. Na waliponipatia hiyo habari nikawaambia, mnataka tuende wapi? Wamama mnataka niwakilishe wapi? Ati nini? Mumesema nini?
Mama yao, mama yao.
Mimi wenyewe. Mumesema women rep.
Mama County.
Hayo maneno ndugu zangu ni mimi yalitoka kwa wamama wenzangu, marafiki wenzangu, mandugu wenzangu. Mimi nilikuwa nimesema niende tu nipumzike. Na wakati ilianza ilisemekana namna hiyo, nimekuwa nikitembea nikifanya mengi. Kwa kifupi nikimalizia, mimi nawaombea amani tena sana. Usije ndugu yangu, dada yangu, wewe ukatusi mwenzako kiasi cha kwamba kuna chuki kwa sababu ya siasa.
Ndio hiyo.
Hata uwe chama kipi, bili yako ya stima imeandikwa jina lako wewe mwenyewe. Kweli si kweli? School fees ya mtoto imeandikwa jina la mtoto. Kweli si kweli?
Kweli.
Hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki, hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki haistahili. Na dada yangu apewe heshima yake, hata kama aliteleza, mama aheshimiwe.
Umeongea ka kiongozi.
Mama apatiwe heshima yake. Kuteleza sio kuanguka.
Na pia yeye aheshimu watu.
Dada yangu Karen aliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka.
Hii naye ameanguka. Hii naye ameanguka.
Mpatieni
Hii naye ameanguka.
Mpatieni heshima yake, ni mama mwenzangu, mtazidi kumpatia heshima yake.
Hii naye ameanguka direct.
Ya mwisho nyinyi ndio mtaamua. Nikimalizia, mimi nimesikia mnasema mnataka empowerment.
Mwambie kuja hapa tuombe msamaha.
Mnataka nini? Mliona Rais William Ruto akipeana empowerment? Mliona? Asante. Itafikaje nyinyi kama hamtufungulii milango?
Mwambie akuje Jacaranda Ruto akiwa amejaza mfuko.
Kama hamtupi nafasi ya kusemezana? Itafikaje kama mnipi ruhusa ya kukaa na kiongozi wenyu president, yeye na ofisi yake, ili tuweze kuweka mikakati? Asante. Kwa hivyo president, leo Mimi nilikuwa nimekuja kuona kama Kamau ameweka stock, na out of kuweka stock mimi nimeconfirm, na kupitia Oria akasema kuja usalimie marafiki zangu hapa. Leo mimi nimekuja kuwasalimia. Kuna wale walisema wanataka kuniona live live, wanashinda wakiniona kwa mitandao. Mimi ndio ule tu, sibadiliki.
Nairobi tang'ara kama wewe.
Asante. Kwa hivyo kupitia Rais President, mimi naenda safari.
Huyu mama ametoka.
Mimi nikisharudi kutoka safari, huyu Oria huyu ako wapi? Huyu hapa, yeye anajua ofisi yangu, yeye atapanga na mimi, ataweza kuwaleta kwa ofisi hii. Tumeongea hapa, tukuje tupange mikakati, uniambie hayo maneno, kwa sababu kila kitu lazima kiwe na mpangilio, si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa ya mwisho ndio mniruhusu niweze kuondoka. Mumesema hata mkiwachua nini mnataka empowerment, hata mkiwachua nini mnataka makazi.
Ne kama wantie, ne kama wantie to untie kae.
Hayo makazi mtapata mkifungua milango tusemezane, mkiwafungua milango tuzungumze.
Ne kama wantie.
Na mimi nawaomba watu wa tuta, mwako wapi?
Damu ni moja. One time. Damu ni moja.
Kwa hivyo nikimalizia, chairman, I mean president. Sasa president, kwa sababu mliniambia mko na structures na ukaniuliza swali, imefika aje hapa huku umearifiwa, lakini Mungu akakupa hekima, ya kwamba wageni wote wanakaribia, wageni wanakaribia.
Mama chance aongee.